Mahakama ya Mkoa wa Dodoma ambayo leo inaendelea kusikiliza ushahidi wa kesi ya ubakaji kwa kundi na ulawiti kwa binti wa miaka 17 inayowakabili watuhumiwa wanne akiwemo askari wawili. Tunaye mwenzetu George Mbara ambaye anafuatilia mwenendo wa shauri hilo huko Dodoma. George Mbara, bila shaka unatupata vizuri kutoka Dodoma, na tueleze kwa leo hii ni hatua gani ambayo imeendelea hapo mahakamani?
Naam, na kupata uzuri kabisa Raymond, na kwa leo hii shauri hili limeingia siku yake ya tatu, na kama ninavyofahamu shauri hili linasikilizwa kwa siku tano mfululizo, na leo ni siku ya tatu ambapo ushahidi unaendelea kutolewa. Shauri hili tukumbuke lililetwa hapa siku ya Jumatatu, lakini jana Jumanne hoja za awali zilipitiwa kati ya pande zote mbili, upande wa jamhuri na upande wa washtakiwa kupitia mawakili wao. Na baada ya hoja za awali kupitiwa, basi wakaanza kusikiliza ushahidi na shahidi wa kwanza akaanza kutoa ushahidi wake. Ikumbukwe mpaka tunaondoka hapa jana ilikuwa ni majira ya saa 2 kasoro kama dakika 10 hivi ndio walimaliza. Hawakumaliza, ni kama vile walihairisha kusikiliza hoja ama ushahidi wa shahidi wa kwanza, na baada ya hapo hii leo shahidi wa kwanza anaendelea na kutoa ushahidi wake, na hapa tunapozungumza sasa hivi huku ndani ya jengo hili la kituo jumuishi cha utoaji haki ambapo mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Dodoma ipo ndani yake. Shauri hilo linaendelea kusikilizwa katika hatua ya ushahidi, na tulizungumza jana kwenye habari zetu mbalimbali, wanaofuatilia tukaeleza kwamba hali ilivyo hapa mahakamani kwa upande wa picha imekuwa ni vigumu sana kuweza kupata picha za shauri hili kutokana na ukweli kwamba shauri hili kwanza ni lina udhalilishaji ndani yake, lakini pia linahusisha anaweza kuhesabika kama ni mtoto kwa sababu ni binti mwenye umri wa miaka 17. Kwa sheria zetu tunafahamu mtu mzima anaanzia umri wa miaka 18. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni ushahidi unatolewa na shahidi wa kwanza ndio alikuwa akitoa ushahidi wake. Kwa hivyo hatufahamu kama amemaliza ama la. Na kwa upande wa mashahidi wa mlalamikaji wako mashahidi watano. Ukitoa shahidi wa kwanza, kwa maana hiyo bado kuna mashahidi wengine wanne wanatakiwa watoe ushahidi wao. Na kesi hii kwa upande wa jamhuri inawakilishwa na mawakili watatu, lakini kwa upande wa washtakiwa wanatetewa na mawakili wanne wakiongozwa na wakili Godfrey Wasonga. Na tumfahamishe tu mtazamaji, sisi tumekita kambi hapa na chochote kile ambacho kitaendelea kujiri ama kitakachojiri hapa, basi tutaendelea kuwafahamisha kupitia habari zetu mbalimbali zinazoendelea kupitia Azam TV. Raymond.
Asante sana George Mbara kutoka hapo mahakamani Dodoma. Tutaendelea kufuatilia kwenye vipindi vyetu vya habari vinavyofuata hii leo.